Zakaria.
Naona tunapoongea sasa, hii wasifu wa makocha zinakaribia 400 kwenye meza ya mtendaji mkuu Popat, lakini hakuna mzao. Bahati mbaya sana hakuna mzao. Kwa hiyo sisi tunaendelea kwa sababu hatusubiri, kila CV inayofika inachujwa, inaangaliwa na inawekwa sehemu inayostahili, kama iliwemo kwenye orodha ya makocha wanaotafutwa au jina lake lisiwemo. Kwa hiyo zinazidi kupokelewa na zote ambazo zimeshafika zimeshafanyiwa mchakato na mchakato unaendelea, majina yanaendelea kuchujwa. Naamini kwamba kuanzia kesho Jumatatu, wiki inayoanza kesho inaweza isifike mwisho wa wiki, kwa maana kwamba Jumapili inayokuja kocha anaweza kawa ameshapatikana. Kama sio kutangazwa, basi anaweza akatangazwa Jumatatu nyingine inayofuata au wiki nyingine inayofuata baada ya hapo, kwa sababu mchakato mkubwa umeshafanyika na kuanzia kesho yale majina ambayo yamekuwa shortlisted na yenyewe yanapitiwa, ikiwa na imani kwamba hadi mwisho wa wiki hii hatua kubwa sana itakuwa imeshapigwa. Kama sio kutangaza kocha, basi atatangazwa mapema ndani ya wiki nyingine itakayofuata baada ya wiki ijayo.
Thabit Zakaria na mazungumzo haya aliyafanya jana kupitia mahakama ya michezo. Kwa hiyo hadi kufikia jana maombi karibu 400, lakini hakuna kocha mzawa hata mmoja ambaye alikuwa amewasilisha maombi pale Azam.
Hao kigeni si ndio wanatuharibia mpira.
Ndio.
Hapo umezungumza vice versa.
Sisi hakuna maombi yaliyotupelekwa kutoka kwa mzawa.
Medani za kimataifa zinafuata hapa sio muda mrefu.